Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmepoa? Yaani mmepoa? Mmepoa sana. Shida nini? Yaani sisi hapa tuliopo wageni wala hatusikii hilo baridi mnaolisikia nyinyi. Hii ni ajabu sana. Ngoja nisalimie tena nione. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo si hayo bwana. Mnataka kuwapa nafasi tu wachai waone wameshinda. Hapa mchawi ashindi na haitotokea kushinda, na tunamalizana nao kiulaini kabisa. Tukimaliza muhadhara basi wachawi wote aidha wamekufa au wamekuwa matahira. Tuseme insha Allah. Nyinyi mnajua kama wachawi hawana akili, mnalijua hilo? Nitakupeni mimi kisa ili muamini kwamba wachawi hawana akili. Siku moja kuna kijana mmoja aliingia katika mji fulani hivi. Alipoingia katika ule mji akawa anacheza draft na wenzake. Wakawa watu wanasimuliana. Kuna mzee mmoja akawa anapita. Watu wote wakasema jamani, nyamazeni, mzee fulani anapita. Yule kijana akawauliza, kwani huyo mzee ana nini? Wakasema, we, huyu mzee ni mchawi. Akikunyosha kidole kwambia kesho uamki uamki. Yule kijana akasema hana lolote, fala tu kama mafala wengine. Watu, we kijana akasema, utasema mbele yake. Akasema mleteni hapa, mimi nitasema. Bahati nzuri mzee akaja akakaa pale pale anaangalia vijana wanavyocheza draft. Wakati anawaangalia wala anamtazama kijana usoni, kijana akasema mzee mwenyewe ndo huyu, anawauliza. Mzee anamtazama, unasemaje kijana? Akasema eti wewe watu wanakuogopa. Wanakuogopa wana nini wewe? Una lolote, fala kama mafala wengine tu. Mwanga ujue wa kijiji huyo. Mzee ambaye, wewe kijana shika adabu yako, akamwambia siishiki, shike mwenyewe. Mzee anatetemeka kwa hasira, kijana anamporomoshia maneno, ambaye una lolote. Akamwambia kama wewe mchawi kweli, nataka tupeane siku saba saba. Mimi nakupa siku saba, uniroge uniue. Ukishindwa kuniroga kuniua, we utimizi siku saba na kuroga na kuua. Unajua mzee hajawahi kuambiwa maneno toka amezaliwa. Kijana akaambia ndo nishakwambia, bifu linaanza leo. Tunaanza kuhesabu leo. Utaanza nianze? Mzee akasema wewe hata ni usiku utoboe. Akasema haya tutaona. Mzee alivyoondoka pale, kijana akasema mama yangu nimeyakuroga, nimeyakanyaga. Leo itakuwaje? Wakati mwingine kujiamini nako ni dawa. Usiwe mnyonge mnyonge tu. Yaani wakati mwingine mtu anakupiga mkwara unapiga mkwara kweli. Piga mkwara unapiga mkwara kweli. Yaani inaenda hivyo mpaka kinaeleweka. Yule kijana akapiga hesabu zake. Akaona huyu mzee atakuwa kashajua mimi nimefikia wapi. Kwa hiyo anaweza akaja hapa nilipofikia. Dawa yake hapa nikimbie nikalale porini. Kijana akaenda akawa analala porini, kapanda juu ya mti huko. Sasa mzee akawa anamtafuta huyu kijana akafikia wapi? Kila nyumba anayokwenda usiku amkuti. Kila anapopita amkuti. Akawa anamsaka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku saba zimeisha, mzee hajampata kijana, hajui yuko wapi. Watu mtaani wanasikilizia, jamani, leo ndo ya saba leo hatumuoni yule kijana. Mzee kashampeperusha nini? Mzee anamuona kijana, wamuoni. Yule mzee alivyoona kwamba kijana hajampata, akawa kama ameshasamehe hivi. Sasa siku hiyo mzee anaenda zake shambani kwake. Kule shamba anakoenda ndo yule kijana anapokaa sasa. Yule kijana yuko juu ya mti anaangalia, anamwona mzee anakuja. Sasa mama yangu, kajua kama niko huku nimekwisha. Yule mzee kaenda, kumbe yule mzee katika mwiko aliojiwekea kwenye uchawi wake, yeye siku zote haja kubwa haendi chooni, anaenda porini. Yaani ndio mwiko wake huo. Sasa kaenda, kumbe anakwenda haja kubwa kule. Kaangalia huku nao kaona hamna mtu, akainama chini akatoa haja kubwa. Kumbe chini ya ule mti anapo haja yake juu ndo yupo yule kijana akakaa kule. Kijana anamwangalia tu. Mzee kamaliza kufanya haja yake, angalau kuna huku hamna mtu, kaondoka. Kijana akashuka, akachukua zile haja za mzee, akazitia katika mfuko. Usiku akaenda nyumbani kwa yule mzee, akazitupia dirishani, zikaingia kwenye chumba cha watoto. Asubuhi wanafanya fanya usafi, wanakuta zile haja watoto, baba, Nini? Tumekutaja kubwa. Mzee akaangalia akasema, kwa hiyo kijana kaamua kuniroga na haya mavi eh. Sasa nitayaroga aliyekunya mavi haya. Mzee anasema huyu hanyi tena mpaka anakufa. Mzee akapiga mashine zake. Siku ya pili mzee haja haitoki. Siku ya tatu ziko katika zile saba za kijana sasa. Siku ya tatu haja, siku ya nne inna lillahi. Sasa kijana yuko kule juu anasikilizia, kuna watu wakawa wanapita wanasema, yule kijana hatari bwana, kamuondoa mzee. Kijana ndo akasema kumbe kafa, na yeye alikuwa hajui. Ndo anateremka sasa, anakuja mjini, watu wanamkimbilia, mfalme wetu kashinda, kumbe hajui lolote. Wanga hawana akili, mimi nawaambia siku zote hawana akili hata kidogo. Sasa haya ni katika jumla ya mambo ambayo yanapatikana kwa wachawi. Kwa hiyo msiwaogope sana, hawana lolote hawa. We leo usiku kama kuna mwanga unamjua, nenda kamtukane, kamchambe unavyotaka, alafu asubuhi utajiona unadunda tu kama kawaida, hakuna noma, la unaamka tu. Jamani, mimi nataka kusema tukio moja lilitokea, ili tukio la kinabii lilitokea wakati wa Nabii Allah Ibrahim. Sheikh Kalinga hapa amemzungumza kidogo Nabii Ibrahim, nami nitamgusa kidogo kwa sababu kwanza tupo kwenye masiku yake, tupo katika wakati wake, tupo katika muda wake. Kwa hiyo lazima tujidai naye. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ni nabii ambaye Allah amemwita kwa sifa sidiqan nabia, wadhkuru fil kitabi Ibrahima innahu kana sidiqan nabia. Allah anasema mumtajetaje huyu Ibrahimu kwenye hichi kitabu cha Qur'ani, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mkweli kisha ni nabii. Kwa hiyo kwa sababu ni mkweli na ni nabii, mumtajetaje. Huwezi kujua kama mtu ni mkweli mpaka atakaposema mambo ya kweli, na ukweli wa mtu hauthibitiki kwa kukusimulia stori ya kweli. Yaani kuna watu wengine wanadhani ili mtu awe mkweli akizungumza stori za kweli. Ukweli wa mtu ni pale unapompasha mtu habari, hata kama jambo lile linamuuma, lakini ukamwambia ukweli, wewe ndo unaitwa mkweli. Na ndio maana Mungu amemwita Nabii Ibrahimu mkweli kwa sababu alimpasha habari baba yake. Idh qala Ibrahimu liabihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ibrahimu alimfuata babake usoni, tena babake alikuwa ni mfalme, ndo alikuwa rais wa nchi. Mfano kama leo Abduli mtoto wa Mama Samia labda aende akamwambia maneno haya Mama Samia, au akamwambie kiongozi, au vyovyote vile, kuna jambo akalifanya la kimakosa, ukamwambia hapa mzee, umechemsha, umezingua, utakiwa ufanye hivi. Ndivyo Ibrahimu alimfata baba yake. Baba yake mzee Azar alikuwa ndio mchongaji masanamu mkubwa katika nchi ya Iraki kipindi kile, na yeye ndo alikuwa anayauza. Sasa ilifikia mahala watu walikuwa wananunua masanamu wakiamini kwamba ile masanamu ni miungu. Nabii Ibrahimu akamwambia babake, baba, unavyofanya sivyo. Kwa nini? Akamwambia, kwa nini unawafanya watu waabudie masanamu ambayo hayasikii, hayaoni wala hayakusaidii chochote? Babake akamwambia, Ibrahimu mwanangu, mimi ndio napata ulaji kupitia masanamu, ikulu yote naiendesha kupitia masanamu. Na alikuwa anauza kwa bei mbaya sana. Kwa kumuonyesha kwamba na yeye anatakiwa husika na masanamu, huyu mzee alikuwa yale masanamu akiyachonga mapya anawapa watoto wake wanakwenda kuuza. Moja katika watoto wake ni Ibrahimu. Sasa kitu ambacho kilimshangaza baba yake Ibrahimu, kilimshangaza watoto wake wengine wakienda kuuza masanamu wanarudi na hela nyingi. Ibrahimu akienda kuuza anarudi nayo vile vile, alijetoka hata moja. Ikabidi siku akamtuma kijana akamwambia, hebu kampeleleze Ibrahimu, kwani anauzaje masanamu, mbona hayatoki? Kumbe Nabii Ibrahimu akifika sokoni anaweka masanamu chini, afu anawakusanya watu, jamani njoni njoni njoni. Wanakuja wanasema, baba yangu anafanyia mna akili, kachonga masanamu mwenyewe, Alafu anakuambia ni miungu. Mungu gani huyu? Ngoja nikuonyeshe. Analipiga sanamu moja bu. Haya, Mungu gani huyu? Hawezi kumsaidia mtu. Haya, anauza, kama una 10,000 njoo uchukue, utanunua. Ndio alikuwa anauza hivyo biashara zake. Baba yake alipogundua hilo, akamkataza Ibrahimu, akamwambia kuanzia leo hutouza tena haya masanamu, ukae ndani. Ibrahimu akasema, akatoka siku moja akakaa na watu, akasikia watu wanazungumza masanamu bwana yale mazuri kweli ukiabudia. Ibrahimu akasema, ipo siku nikipata nafasi, ipo siku nikipata nafasi nitayavunja vunja haya masanamu yote. Alisema yale maneno. Ibrahimu alikuwa yuko kijana mdogo. Muda ukapita, masiku yakaenda, siku moja ikafika siku ya Idi. Ilivyofika siku ya Idi, baba yake anawaambia watoto wake, leo tunatoka tunakwenda kutembea. Hakuna kitu raha kama ikifika siku ya sikukuu ukaenda kutembea na familia. Bahati mbaya ama bahati nzuri, safari sikukuu inatukuta huku, maskini ya Mungu, familia zetu tutembee nazo, lakini kutembea na familia siku ya sikukuu ni jambo kubwa sana. Na Mtume alisema yaumal idi yaumal akili washurbi waljimai. Alisema kwa watoto ni siku ya kula vizuri na kunywa vizuri, kwa watu wazima ni siku ya kufunga msuli ndani. Sinaeleweka vizuri? Mpe sikukuu yake mwenzio, usimbanie. Mshanielewa nyie? Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam anasema nitayavunja masanamu siku moja. Kweli siku ya Idi imefika, baba yake akaambia, jamani, twendeni tukatembee. Ibrahimu akasema leo jamani stoki. Kwa nini? Akasema ana sakimu, mimi naumwa, ni mgonjwa, nitabaki nyumbani. Alivyobaki nyumbani, watu wote wameondoka nyumba nzima. Ibrahimu akachukua shoka akaingia katika ile store wanapohifadhiwa yale masanamu, akawaambia haya, akaweka shoka begani, akaambia nimekuja kama nyinyi miungu nataka mnianze kuniadhibu kabla sijawaadhibu nyinyi. Kwa kama kuna Mungu hapa niadhibu, mkishindwa na waadhibu nyinyi, natoa dakika 2. Anaona misanamu inamkodolea macho, lilokaa hivi limekaa, linaloangalia limeangalia, kusema kumbe hamna adabu, subiri. Ibrahimu akayavunja vunja masanamu yote, kisha akachukua shoka akaweka katika sanamu moja tu kubwa, akalibakiza, akaliwekea shoka begani, akaenda kulala. Watu wanarudi kwenye sikukuu, wanaenda sasa kwenye nyumba zao za miungu wakatoe shukurani, wameenda salama safari zao. Kuingia wanakuta masanamu yote yamevunjwa vunjwa, limebaki moja tu lina shoka hapa begani. Baba yake akauliza, man faala hadha bialihatina, nani kafanya haya kwa hii miungu yetu? Mmoja katika watu ambao siku ile alimsikia Ibrahimu anasema nikipata nafasi nitayavunja, akasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia kijana wako Ibrahimu anasema kuna siku nitayavunja masanamu. Baba yake akasema nileteni hapa Ibrahimu. Ibrahimu akaletwa mbele za watu, yani kadamnasi kama hii, akaulizwa a anta faalta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe ndiye umeyavunjavunja miungu yetu ya Ibrahim? Akasema la, sio mimi. Akaulizwa sasa ni nani? Akasema kwani shoka mmemkuta nalo nani? Akasema unasemaje? Akasema mliyemkuta na ngozi ndo alokula nyama, liulizeni hilo sanamu kubwa ndo limeyavunja wenzake, na mkiliuliza kama alijasema mi nitalitolea majibu kwa nini limewavunja wenzake. Wakamuuliza, tuambie kwa nini limewavunja wenzake? Akasema hili limeona wivu, mnaliabudu sawa sawa na visanamu vidogo vidogo, kwa hiyo limeamua kuwavunja wote, libakie peke yake. Kama muamini liulizeni. Wakaambia watu tufanye sisi tuna akili bwana, toka lini masanamu yakaongea yakasikia? Akaambia la, kumbe mnaabudia kitu kisichoongea na kusikia, sio? Sasa kwa nini mnaviabudia? Pale pale baba yake akajua message sent, huyu kanipa message, akaona huyu ni hatari kwa afya yangu, akasema haya, mkamateni Ibrahimu, mtieni store, mtieni jela. Baba mtu huyo wakamtia jela. Akatangaza nchi nzima, akasema kila mtu kwenye hii nchi aniletee mchango wake wa kuni, nataka tuwashe moto mkali tumchome Ibrahimu. Moto uliwashwa siku 40, siku watu wanachochea tu, yani kila mzee Azar akiangalia moto anasema bado bado, wakani moto mkali, tutamchoma mbele ya kadamnasi ya watu. Moto ulivyokuwa mkali sasa, akasema kesho tunamchoma moto Ibrahimu. Moto uko hapa na usawa wa kule, Labda juu kwenye lego au barabarani kule, basi wewe ukiwa hapa ule mvuke wake unaweza kukuchoma, moto ulivyokuwa mkali. Akajiuliza, tunamchomaje, tunamuingizaje kwenye huu moto? Pale pale akaja Ibilisi. Ibilisi akawafundisha mbinu ya kutengeneza kitu kinaitwa manjanik, mtego. Akaambia, sikiliza, nyinyi kule hamwezi kusogelea kwenye moto, hasa mwekeni hapa. Akatengeneza kama spring hivi, akaambia unamrusha hapa tap, akidanda hivi tap, akirushwa kule anaingia kwenye moto. Katoa wazo hilo Ibilisi, wakatengeneza huo mtego wakamuweka. Wakati walivyomweka, inasemekana ule mtego unakwenda spidi kuliko kuwasha taa na kuzima, spidi yake. Yani ukiwasha taa ikawaka, ule umeme unavyosafiri, basi spidi ni ndogo kuliko huo mtego. Wakamweka moja, mbili, tatu, washa, ukawashwa. Ibrahimu alirushwa, lakini sasa ajabu iliyotokea wakati kwa spidi kweli kweli, Jibril alirudi mara saba, anarudi kwa Mungu ambaye Allah, umemsikia Ibrahimu? Nimemwambia mimi, anasema oh, wewe utajua mwenyewe. Akaambia ah, wewe umekosea kumuuliza. Kamuulize anataka nini kwangu mimi, kamuulize. Anashuka tena, hajafika bado kwenye moto. Eh bwana, wewe unaenda kwenye moto kwa Mungu anakuuliza anataka nini kwake? Ibrahimu anambia hii, sasa Mungu ananiuliza mimi tena, yeye hajui cha kufanya, mwambie sijui, anajua mwenyewe. Anarudi tena, bwana Mungu anakuambia hivi. Akasema ala, basi usiseme naye yeye. Ile mara saba sema nenda kauambie moto ushike adabu yake, anayekuja ni mtu wangu. Jibrili akuambia tena Nabii Ibrahimu akaenda kuuambia moto. Mnajifunza nini hapa? Hata wale askari zabania tunaokwenda kufanya nao dua kuwaita siku hiyo, wale hawatosema na wewe wala hawataongea na kilichomo mwilini mwako, wao wataongea na aliyekusababishia tatizo, ambaye shika adabu yako, huyu mtu katuita sisi, na hapa lazima kieleweke. Tuseme insha Allah. Ndo tunachojifunza hapa. Jibril alayhi salatu wassalam anakwenda kuambia moto, ya naru kuni bardan, alafu anarudi. Amemwambia moto kuwa baridi, akarudi. Moto ukaanza kuganda kama barafu. Jibrili akauchungulia moto akasema, Allah, ule moto ulivyoganda vile, akiingia Ibrahimu atagandishwa. Allah akasema, kauambie wasalama ala Ibrahim, uambie uwe na amani, sio baridi ya kumuumiza. Anashuka anasema, we moto kuwa baridi, lakini baridi yenyewe yenye salama. Ile baridi ikaanza kulainika hivi, ukawa moto unawaka, lakini haumuunguzi. Ibrahimu akaingia ndani ya moto. Watu wamekaa nje wanafurahia, hey, tumemkomesha leo, tumemkomesha. Wanasubiri akachukua majivu yake. Moto umewaka siku nzima, tena upo katika kibanda maalum. Baada ya kuona wamezimika, mzee Azar anasema nendeni mkachukua majivu ya Ibrahimu mkayatupe baharini. Wanaingia wanamkuta Ibrahimu anatoka anajikung'uta, anaambia mmenichafua sana, hamjanitendea haki, mmenichafua. Mzee Azar akamwangalia akamwambia, sikiliza, ondoka sasa kukuona, wewe ushashindikana, toka kwenye mji wangu. Akamfukuza kwa kisa kirefu. Ibrahimu akamchukua mke wake. Kabla ya kuoa hapa alivyoondoka ndo Ibrahimu akaenda kuoa. Ibrahimu alivyooa, kamuoa mama Sara, kaishi naye miaka zaidi ya 100, wanasema huko hawakubahatika kupata mtoto. Akawa kila siku wanalia, wanalalamika wapate mtoto, miaka kadhaa. Na Ibrahimu mke wake Sara alikuwa ni mzuri sana. Mtume anasema ma khalaqa Allahu mra'ata ajmalu min mra'ata Sara thumma mra'ata Hawa, min mra'ata Hawa thumma mra'ata Sara. Mtume anasema Mungu hajawahi kuumba duniani mwanamke mzuri kuliko Hawa na Sara. Yaani hawa wangekuwepo mpaka leo kwenye dunia, kama ndo angeshiriki Miss World, hakuna mwanamke ambaye angeshinda. Sio Wema Sepetu, sio nani. Hakuna mwanamke mzuri kama hawa. Walikuwa wazuri, na pamoja na uzuri wa Sara, si Mungu asema, Mtume anasema ni wazuri mzuri kuliko wote. Pamoja na uzuri wa Sara, bado Ibrahimu alioa mke wa pili. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye umeolewa mke wa pili, usimuone yule wa kwanza ndo mbaya. Pengine wa kwanza mzuri kuliko wewe, umestiriwa tu. Kwa taarifa yako, umestiriwa tu. Upo nyonyo? Upo nyonyo? Piga kelele yake kwa mke wa pili wake. Sema wewe umestiriwa tu, usijidaidai hapo. Semeni la ilaha illallah. Angalia Ibrahim, pamoja na kuwa mkewe ni mzuri mrembo, lakini alimuoa mama Hajar kwa kisa kirefu, akatoka naye. Baada ya kumuoa mama Hajar, Kwa sababu ya kisa kirefu cha kukielezea, Mama Hajari baadaye alikuja kushika ujauzito. Aliposhika ujauzito akawa sasa analeta nyodo. Unajua tena wake wa pili kwa nyodo. Akaanza kuleta nyodo, shoga, wewe umekaa tu hapa unajaza choo tu, mimi ndo mwanamke bwana. Mama Sara akaumia ndani ya moyo, akamwambia mume wake, sikiliza, ondoka na mke wako hapa katika nyumba yangu, sitaki kuwaona. Mzee Ibrahimu akamtoa Hajar, akaondoka naye, akafika naye Maka. Hapa ndo kwenye nukta ya pointi yangu. Siku ambayo Mama Hajar na Ibrahimu anaingia Maka, Mama Hajar mimba yake ilikuwa ni miezi 9. Walipoingia Maka, kumbuka Maka hakuna nyumba, hakuna kibanda, hakuna chochote, ni jangwa na wanyama wakali tu wanaopita pale. Ibrahimu akaenda mahala, amekaa na mke wake, wamekaa muda wa siku 3. Mama Hajar uchungu unamshika, anajifungua, anamzaa Ismaili. Alipomzaa Ismaili, siku ile ile amezaa, Ibrahimu amekibeba kitoto kidogo, anaongeaongea nacho. Allah anamletea ilham, anamwambia Ibrahimu, sasa rudi kwa mke wako Sara, umemwacha kwa muda mrefu, nenda kakae naye. Ibrahimu anamrudia mke wake Hajar, anaambia mke wangu, nimeambiwa na Allah nirudi kwa mke wangu Sara. Aliuliza jambo moja tu Hajar, ni kweli Mungu ndo amekwambia hilo au unanitelekeza tu mume wangu? Akasema ni Mungu ameniambia. Akasema kama Mungu amekwambia basi nenda, mimi nitalea mtoto. Mama Hajar alimlea mtoto peke yake. Na kushangaa sana wewe singomaza, unaenda kumpeleka mume wako sinani mahakamani, achana naye, kakuachia mtoto, wewe lea, mtakutana siku ya siku. Sema insha Allah. Mimi nawapa ujasiri kina singomaza, mbona mnaweza? Mnakwama wapi? Na nyinyi mnaweza. Achaneni nao. Mwanaume kama kukutelekeza, kukuachia mtoto, cha kufanya wewe mwelekee Mungu. Shida yenu wanawake wengi, mkiachwa mnapata tabu sana, yani kama vile ndo mmeachwa na Mungu. Umeachwa na mwanaume, Mungu bado yupo na wewe. Wasikuzingueni, akikuacha unamwangalia vipi? Chukua talaka yako, sijaua kwetu. Siwafundishi jeuri, lakini ndo ukweli. Wakati mwingine wananyanyasa hawa, uongo kweli? Mtu kasha kuchoka kodia kichumba kimoja basi anajikuta. Ila msiwe jeuri sana, jamaa wanatisha. Taratibu, shauri yenu. Sio kweli, wanakuangalieni tu. Na kama kuna jamaa anamwangalia tu mke hapa, tutakutana. Tutakutana nyumbani. Kitimtimu, afu ukifika nyumbani jamaa kanuna tu. Vipi? Si ulisema kweli pale? Jamani natania tu, tusemeni inshallah. Mama Hajar alichokifanya akamwambia mume wangu, kama Mungu akwambia hayo, nenda. Ibrahimu anaondoka, Mama Hajar kakaa, maziwa yamemkauka, hayatoki. Ismaili akaanza kulia kilio kikali sana, anataka kunyonya, maziwa hayatoki. Mama Hajar ikachanganyikiwa, hana cha kumpa, hakuna maji, hakuna chochote. Mama Hajar akawa amekaa hivi mahala, akaona kuna milima miwili pale Maka, mmoja anaitwa Swafa, mwingine anaitwa Marwa. Hii milima hii inatazamana. Mama Hajar alikuwa upande wa mlima wa Swafa, akakaa akitazama kule, anaona juu ya mlima kuna mtu kasimama na jagi la maji, anamwita, anamwambia njoo, njoo. Mama Hajar akamweka mwanawe chini pale, akamlaza, akaanza kukimbia kwenye ule mlima, kafika akipanda mpaka juu, yule mtu hamuoni. Akigeuka nyuma, anamwona yupo kwenye ule mlima wa pili alikotoka, anamwambia njoo. Mama Hajar akaenda tena, akifika kule yule mtu hamuoni, akigeuka anamwona yupo kwenye mlima ule kule. Mama Hajar akakimbia hapa mara 7, na ndio ikapatikana sunna, watu wakienda Maka kuhiji kuna kikimbio kwa wanakimbia mara 7, Swafa na Marwa, ni sunna ya Mama Hajar hii. Mama Hajar akakimbia mara 7, mara ya mwisho akamuona yule mtu kasimama pembeni ya mtoto wake, kitoto ndo kinalia. Mama Hajar yuko porini, kuna giza, anasema isijekuwa majini wanataka kuniharibia mwanangu. Wakati anamkaribia mwanawe Ismaili, kitoto kichanga kimelazwa pale kinapiga kelele. Hasa katika kule kulia kwa hasira, unajua mtoto kuna kipindi analia kwa hasira afu anarusharusha miguu hivi. Mmelea nyinyi mnajua. Kwa wakati kitoto kina hasira analia anarusharusha miguu, alipopiga chini mguu mmoja pakapasuka, pap, pakatengeneza ufa hivi. Alipiga mara pili pakatengeneza ufa, mara yakaanza kutoka maji chemchem. Yale maji yalivyotoka, Mama Hajar akamwambia zumzum zumzum zumzum. Hicho ni Kiebrania, Kiarabu anaita zamzam zamzam, Kiswahili tunasema kusanyika kusanyika. Mama Hajar akawa anayakusanya yale maji. Mtume anatuambia laiti kama Hajar asingeyazuia yale maji siku ile, basi kila nchi duniani yangepatikana maji ya Zamzam. Yani pengine hapa tunavyoongea maji ya Zamzam angekuwa yanapita hapa.
Lakini aliyazuia, kasema zumzum kusanyika, yakakusanyika. Mama Hajar akaambiwa na Allah, kuanzia leo maisha yako utatumia maji haya, yatakukinga na mashetani, yatakukinga na majini, yatakukinga na uchawi, yatakuletea nguvu kwenye mwili wako, yataondoa maradhi, yatafanya maziwa yatoke. Akaambiwa sifa nyingi za yale maji, mpaka Bwana Mtume alipokuja akasema almau zamzama lima shuriba la. Mtume anasema maji ya Zamzam yanakwendana na nia ya mtu, yani ukiyapata maji ya Zamzam ukiyanywa, basi nia yako ndo itafanya hivyo. Sisi nakumbuka tuliwahi kutengeneza maji ya Zamzam, tuliyachanganya na maji mengine zaidi ya 12. Kuna maji yanatoka kule kwetu Zanzibar, kuna kisima fulani kinaitwa kisima cha Mangapwani. Hicho kisima toka kimeumbwa hakijawahi kufikiwa na mwangaza wa jua, kiko ndani kwa ndani. Hicho kisima ndani, yani lenyewe ni kama pango, ndani kuna visima 12. Katika hivyo visima kimoja ni kisima cha maji ya dawa. Ukiingia katika kisima hicho, waulizeni Zanzibar wakwambieni, ukienda na janaba kwenye hicho kisima uingii. Aidha utakuta nyoka mkubwa pale mbele ya kisima, ukilazimisha kuingia utoki tena, unapotea humo humo. Na watu wengi washapotea kwenye hicho kisima. Ni kisima cha maajabu sana. Mimi kila mwaka ninapotaka kuja bara, yani Dar es Salaam, huwa naingia kwenye hicho kisima, tunakwenda kuchukua maji. Hayo maji yenyewe hatari yake sasa, ukifika utamkuta kwa mfano katika vile visima 12, moja katika kile kisima ukifika utamkuta, unaweza kukutana na simba au ukakutana na mnyama yoyote mkali yuko katika yale maji yanayalinda. Kwa hivyo wewe sasa unatakiwa ufanye dua maalum. Ukifanya dua na unaongea naye yule simba, unamkuta pale, usimwogope, unaongea naye yule simba anakupisha, unachukua yale maji ukiyaleta juu, watu wanatumia kama dawa. Kisima hiki ukifika tu yale maeneo pale Mangapwani unakiona kabisa kinavotisha, na wameandika serikali na historia yake. Historia ya kisima hiki ilikuwa ni ndefu sana, siwezi kuitoa leo. Kwa maji yake ukiyapata ni maji baridi mazuri sana. Sasa ukichukua maji ya kisima cha Mangapwani, ukachukua maji ya Zamzam, ukachukua maji ya mvua yaliyoteremka bila ya kugusa kwenye bati, yale maji ni dawa kubwa sana. Hata siku ambayo Mtume anapigana vita vya Badri, Mungu alimteremshia yale maji akawatakasa na rijisi shetani na vifungo vya kishetani. Ukiyachukua maji hayo, ukachukua maji ya waridi, ukachukua maji ya visima saba, ukachukua maji ya mto yanayotembea, ukachukua maji ya mto yaliyotuama, ukachukua na maji ya bahari, ukayachanganya pamoja, kisha ukaenda kwenye Qur'ani ukaandika hizi aya tano, ukaziandika vizuri. Baada ya kuziandika, ukampa mtu mwenye maradhi na matatizo ya nuksi na mashaka kede kede kwenye mwili wake, akayatumia. Kina mama ambao hawajapata ujauzito, ama kina mama ambao wanapoteza mzunguko wao, ama kina baba ambao tunaishi katika madhiki makubwa manuksi, maji haya ukiyachanganya ukampa mgonjwa namna hii, basi kwa uwezo wa Allah huyo mgonjwa anapona na mambo yake yanafunguka. Tuseme insha Allah. Muda tu umekuwa ni mdogo, ningefafanua zaidi hapa Nabii Allah Ismail alipoyatumia yale maji, matukio gani alimtokea Ismaili mpaka anakuwa mtu mzima hajapatapo kuguswa na shetani kwenye maisha yake. Lakini kama itoshi maji faida yake, hata Nabii Allah Ayubu na yeye alipoyatumia yale maji yaliyotoka chini kwenye chemchem, na yeye pia alipata faraja ya maradhi aliyougua muda miaka 18.